Naitwa Riga Mwachofi na mimi nilikuwa mgombea wa kiti cha useneta Taita Taveta kupitia chama cha UDA mwaka wa 2022. Na kwa sasa mimi kama kijana wa UDA Taita Taveta nimekuwa mtetezi wa vijana Kenya nzima pia, na mimi naomba rais wetu wa Kenya William Ruto na pia Gachagua tunamwomba, sisi vijana tumesahaulika. Mimi kama kijana ambaye nilizunguka kutafuta kura ya Rais William Ruto na Gachagua, tunaomba muweze kutupatia at least appointment hata sisi vijana ambao tumesahaulika, kwa sababu tunaona wazee peke yake na kina mama ndo wanapata nafasi katika serikali. Sisi kama vijana tumesahaulika, na tunaomba rais aweze kutukumbuka. Sisi kama vijana imekuwa changamoto kubwa huwa katika masuala ya kampeni. Leo hii wengine wetu wameenda bankrupt kwa sababu tuliuza hata asset zetu ili kuweza kung'ang'ana katika kampeni. Na mimi nikiwa katika kampeni nilikuwa naomba kura yangu, naomba kura rais kama mwanajeshi wa UDA ambaye nilikuwa candidate wa useneta wa UDA. Na hii changamoto si mimi peke yangu napitia, tunapitia hii changamoto vijana wengi, viongozi wengi, especially wengine ambao wako karibu na rais, wanang'ang'ana kutuzuia tusimfikie rais. Na sisi tunakuomba rais na Gachagua, tunakuomba muweze kutupatia opportunities in the government kama future leaders ambao nyinyi mkiondoka mamlakani, sisi ndio tutakuja tuweze kuongoza Kenya na kuendesha Kenya mbele pamoja.
Wakati rais alikuwa kampeni alisema serikali yake anatengeneza serikali ya watu wote.
Ndio.
Na wewe kama kijana unadhani youth wamekuwa represented kwa government?
Kwa sasa mimi nilikuwa najua at least 30% itakuwa representation ya youth, na kwa sasa mimi sijaona representation ya angalau 30% ya youth. Tunaomba rais, especially representation ya boy child. Boy child amesahaulika, tunaomba boy child aweze kuangaziwa katika nafasi ya serikali.
Na labda ni umefanya nini ili kufikia president? Umejaribu kumfikia ama watu wake wa karibu?
Mimi nimejaribu kumfikia rais mara nyingi sana. Nimejaribu kwenda kwa ofisi ya chama, nimeenda kwa mawaziri, nimejaribu kwa viongozi wetu hata ambao wako katika kaunti ambao wamechaguliwa na chama chetu. Imekuwa ngumu sana kumfikia rais. Hata wengi wamekata tamaa. Kuna vijana wenzangu ambao leo hii wamefall into depression kwa sababu wamepoteza resources katika masuala ya kampeni, hawana hata ajira, wanashindwa wataelekea wapi kwa sababu wamesimama na chama tawala, na leo hii chama tawala wanashindwa hata kupata kazi yoyote, imekuwa ngumu, especially kwa wale viongozi wamepewa appointment wamesahau vijana.
Maybe unaweza tuambia unadhani ni kwa nini president amekuchagua, unataka mpatie kazi na si vijana wengine?
Sababu kuu ambayo mimi nataka president anipatie appointment, kwanza mimi ndio niliyokuwa kijana ambaye nilisimama na yeye Taita Taveta kaunti nzima nikizunguka, ambaye alibeba tiketi ya UDA. Leo hii rais akinipatia hiyo opportunity, mimi nitahakikisha nimesaidia vijana wenzangu, tumewaempower. Hata 2027 nitafurahia sana kuona vijana wengi wamepata appointment, wengine wamechaguliwa katika viti mbalimbali kwa sababu ya ile empowerment watakayoipata ndani ya miaka 5.
Pengine tu kiongozi, nikikuuliza, unajua tumekuwa tukitembea town na tumekuja tukakupata umesimama mahali hapa CBD, umetuambia umetoka Taita Taveta na tunaona kuna bango ambalo umebeba hapa chini.
Ndio.
Ningependa tu uweze kutuonyesha ili watazamaji wetu waweze kuona, na tumeona pengine tu nikisoma inasema kuwa "Dear His Excellency President William Ruto and Deputy President Gachagua, I am John Riga Majuu." Umepeana hapo na umesema 30 years, 2022 UDA senatorial seat, na umepeana pia qualifications zako. Umesema wewe umefanya political science and public administration. So pengine tu kiongozi, nikikuuliza, na mvua inanyesha mahali hapa, imefikiaje mpaka ukaweza kufika mahali hapa?
Mimi nilifunga safari juzi na nikasema sasa wacha nikuje Nairobi nibishebishe, na nimejaribu kubishabisha maofisi na nimeona nafasi hazipatikani kwa sababu viongozi wengi wanatuogopa. Si eti hawajui potential yetu, lakini wanaogopa kuwa mimi leo hii nikiwa empowered, labda nitakuja kunyakua viti ambavyo wameketia, na sisi tunajua uongozi unatoka kwa Mungu. Yeah.
Maybe una message gani pia kwa Wakenya wakati kama huu pia kulikuwa na maandamano?
Ndio.
Wewe kama youth una support maandamano?
Mimi kwa sasa najua katiba inaruhusu maandamano, na mimi naomba Mkenya yote ambaye ako hii Kenya ananiona, Tunaomba kama uko na jambo lako ambalo unaona linaweza kukupeleka katika maandamano, uweze kufanya maandamano ya amani, si ile maandamano ambayo inazuia mwingine haki yake ya labda kupora mtu ama kuvunja duka la mtu. Tunaomba ufanye maandamano ya amani kama venye tunavyoona maandamano nchi zingine pale South Africa, Jacob Zuma, Jacob Zuma anaitwa nani yule Malema. Malema anafanya maandamano na yeye maandamano yake ni amani na serikali inamsikiza kila jambo ambalo analolifanya.
Vipi mheshimiwa, tumeona pande za pwani kumekuwa na pasta wawili ambao wamesemekana wanadanganya, sijui wanapotosha, eh. Maybe unaweza ongeleaje kuhusu Pastor Mackenzie na Ezekiel wakati wanapambana na serikali sasa hivi?
Kwa sasa mimi naomba serikali itume majasusi na wale wachunguzi wa kutoka vitengo labda kutoka labda hapa Nairobi ambao watachukulia hilo swala, wasitumie wale ambao wamekuwa pale katika hiyo kaunti, kwa sababu kuna mapasta si wabaya. Mimi ni Mkristo na si mapasta wote ambao wako na itilafu ya kupotosha waumini, lakini kuna wale ambao wanatumia ushirikina na wanajificha kwenye makanisa. Na tumeona pia kitambo kuna watu ambao walikuwa wanatumia misikiti kujificha na kuleta fujo na shida katika jamii. Leo hii pia tumepata kubaini pia sio misikiti peke yake inatumika vibaya. Leo hii pia makanisa yanatumika vibaya kudanganya watu, kama yule mwanadada ambaye aliuza mali yake na ako na kazi, ambao sisi leo hii tunatafuta kazi. Mwanadada anaacha kazi ya air hostess anaenda kujitoa mhanga eti anataka kutana na Yesu. Na mimi wakati natafuta kazi tunashindwa, wewe unapata kazi leo hii unasema unatafuta na Yesu, na Mungu anasema yeye ndo anajua siku yako ya kuondoka hii duniani. Yeye ndo amekuleta na yeye ndo atakuondoa katika hii dunia.
Pengine tu kiongozi, umejaribu kutafuta usaidizi wa kazi katika serikali ya kaunti ya Taita Taveta?
Kwa sasa mimi nitasema hakuna kiongozi ambaye aliyechaguliwa hanijui Taita Taveta, kwa sababu tumeinteract kwenye matanga, kwenye makanisa, wengine katika maofisi zao, lakini wananiona huyu kijana mdogo ambaye alikuwa youngest candidate katika kaunti ya Taita Taveta aliweza vipi kupaka kushika tiketi ya chama cha naibu wa rais wa Kenya? Tukimpatia opportunity leo hii miaka 5, huyu bwana anaweza kuja chukua viti vyetu. Ndio maana wananiona kama threat. Sasa wananiogopa mimi, ni kunipatia opportunity, na mimi nikipewa kazi nitafanya kazi miaka 5 bila siasa. Tutafanya maendeleo, siasa itakuja 2022, Mungu ndo apangaye huko mbele 2027.
Maybe last message na pia na details zako, maybe namba yako, labda pia handles zako kwa mtu, ndio pia rais akupate kwa urahisi.
Alafu pia kiongozi, kama ulikuwa na ile kazi specific ambayo pengine ungetaka kwa serikali ama sio?
Na kazi, namba ya simu yangu ambayo mtu anaweza nipata ni 07 99 06 88 48, na kwa mitandao Facebook kwa majina ni Honorable John Riga Mwachofi. Utaniona hapo nimevaa suti ya grey na tai ya yellow ya kuonyesha alama ya chama changu cha UDA ambayo alama ni wheelbarrow. So mimi alama yetu tukivaa suti, tai huwa ni ya yellow.
Kazi gani ni unapendelea position gani? Maybe rais akitaka akikuuliza.
Mimi rais akiniuliza leo nataka kazi gani, kazi ambayo nilitaka leo imepata kuisha ambayo ilikuwa ya CAS. Leo hii rais akiniweka CAS without portfolio, nisaidie Malala pale kama mdogo wake pale, nitafurahia sana, ama nipatie board member wa mahali ambapo nitakuwa chairman wa kuangalia masuala ya vijana, kwa sababu mimi najua changamoto ya vijana at grassroots level, na mimi kama advisor wa vijana ambao waliosimama wengi ambao walianguka, nitaweza kuwasaidia mambo mengi sana. Ndio.
Asante sana kiongozi. Asante.
Asante.